Katika kitu ambacho ukifahamu ni kwamba bwana Biamungu Lode, kwanza tunafahamu kwamba ana kipaji kikubwa sana cha kuweza kuimba, lakini sio tu kuimba, hata kuweza kuandika mistari yenye mashiko. Sasa kipaji hiki ambacho kimetoka pande za Nyarugusu mkoani Kigoma na kilikuja Dar kwa lengo moja tu la kuweza kufanya yale ambayo Babu Tale alikuwa amemwahidi. Sasa na kurudisha nyuma kidogo, kipindi Biamungu Lode anatoka pale kwao Nyarugusu, nyumbani kwao kabisa, ambapo anaishi na mama yake mzazi pamoja na ndugu zake, dada zake na wadogo zake wengine. Mama mzazi huyu aliweza kuongea machache kuhusiana na Biamungu Lode, ambaye kwa kweli mama huyu anampenda sana mwanae, na hata ukimwangalia tu kihali ya kawaida kwenye nyuso yake ni nyuso ambayo imejaa tabasamu na furaha kwa kile ambacho mwanae anakifanya. Mama yake aliwahi kufunga kwamba mwanzoni kabisa hakuwahi kutaka kwamba Biamungu Lode aweze kuimba, na yeye kitu ambacho alikuwa anakiogopa kwamba akiwa msanii atafanya sana mambo ya kidunia, na alikuwa anamsisitiza sana Founder TZ kuweza kusoma shule, lakini vile vile na kufanya ibada kwa wingi, yani kumkumbuka Mwenyezi Mungu siku zote ambazo anakuwa akiishi pale nyumbani. Sasa kitu ambacho ukifahamu ni kwamba mama yake baada ya kujua kuwa mwanae ana kipaji kikubwa sana na kila sehemu akifika, mama yake amesema kuwa alikuwa anajiuliza kwa nini kila sehemu, kila baada ya nyumba 10 ni Biamungu Lode, ambayo kipindi hiko alikuwa ametoa nyimbo yake ya Ni Support, nyimbo ambayo alikuwa anaomba support kwa watu ambao tayari wamekwisha fika sehemu fulani na yeye ukiangalia bado ni mdogo, hivyo basi anaomba support kwa watu hao. Sasa mama yake alishangazwa sana kuhusiana na kile ambacho alikisikia kwamba Biamungu Lode ameweza kupewa shavu la kwenda Dar na kuweza kuonana na Babu Tale. Hivyo basi yeye amesema kwamba anampenda sana Founder TZ na anamtakia kila laheri kwenye maisha yake ambayo sasa hivi ameanza maisha mapya kabisa ya kimuziki. Lakini sio tu muziki, hata tayari hivi sasa Babu Tale ameshampa shavu Founder TZ kwenye masuala ya shule, kuwa atampeleka katika shule ya St Mary's iliyopo pale pale jijini Dar es Salaam. Na mamake hivi sasa anafurahia kuona kile ambacho mwanae tayari ameshakifanya, na ngoma yake ya Nitatokaje ni ngoma ambayo imempa mileage kubwa sana dogo huyu ambaye kwa sasa ndo headline, ndo habari ya mjini kila sehemu upitapo, na amekuwa na mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia dogo huyu Founder TZ. Sasa hizi ni baadhi ya headline ambazo tunakuletea, na hii ni issue ambayo mama yake alizungumza na moja ya chombo cha habari ambacho kinahusika sana kuposti habari za Founder TZ. Kwa hiyo basi sisi kama ZTV, kwa habari nyingine zaidi ambazo zinamhusu Founder TZ, endelea kuwa karibu na ZTV, lakini pia usiache kusubscribe, kulike video zetu, comment pamoja na kushare.